Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Inspekta Jenerali Camillus Wambura, ambaye namwakilisha hapa kwa juhudi za kazi za polisi tunazozifanya mara baada ya kuwepo kwa matukio mbalimbali yaliyoanza kutokea kuanzia mwaka 2006, na tumeenda kukabiliana na matukio hayo mpaka mwaka 2017. Lakini pia kuna tukio moja hivi karibuni limetokea huko Mwanza ambalo tunaendelea kulifuatilia ili kuona kwamba kama linaangukia kwenye matukio yale ambayo yanahusiana na watu wenye ualbino. Labda tu niseme tangu mwaka 2006 mpaka sasa matukio ambayo tuliyatambua kwamba yalitokana na matukio ya watu wenye ualbino ambayo yanashirikisha imani za ushirikina ni matukio 73. Kwa maana hiyo, juhudi zimefanyika za kufuatilia matukio na kuyazuia. Tunashukuru pia juhudi za serikali kwa ujumla. Tunashukuru pia juhudi zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi tuko chini yake akiwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Mimi niseme tu kwamba hali ya usalama kwa wenzetu wenye ualbino ni shwari, na tunawapa moyo na matumaini kabisa kwamba watembee kwa kishindo, kwa sababu ulinzi umeimarishwa pande zote. Juhudi zilizofanywa na serikali, kwa maana kwamba serikali ilijikomiti kabisa kwamba hili ni tatizo. Tulifanya elimu katika maeneo mbalimbali kwa kuwaeleza tu wananchi kwamba wenzetu wenye ualbino ni wenzetu na ni binadamu kama kawaida. Wao wana mapungufu tu ya madini ambayo yamepelekea kuwepo na changamoto kwenye ngozi, macho na nywele, lakini hiyo haiwafanyi wakawa ni watu wengine. Na ndiyo maana tulikuwa tunatoa elimu tukisema kwamba wenzetu wale wenye imani za ushirikina, kwa maana waganga wa kienyeji, wao ndio walikuwa wanachangia sana jambo hilo kwa kuwadanganya watu wenye kufanya biashara mbalimbali kama uchimbaji wa madini, uvuvi wa samaki. Na ndio maana utakuta katika matukio yote 73 tuliyokuwa nayo, matukio 54 yalitokea kwenye kanda ya Ziwa, kwa maana mikoa ya Mwanza, Kagera, Shinyanga, Simiyu na mkoa wa Mara, matukio 54. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumeshachukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwakamata waganga wapiga ramli chonganishi, na ndiyo maana utakuta kwamba kwa kipindi cha mwaka 2014 na 15 tulifanya operesheni kali sana nchi nzima iliyopelekea kukamata hao watu na matumburi yao, na wengine wamefungwa na wengine mpaka sasa hivi wako gerezani. Matukio yote ambayo yalitokea, watu ambao walifikishwa mahakamani, kesi karibia 90% tulishinda, na watu walichukuliwa hatua za kutiwa hatiani, na wengine mpaka sasa hivi wanatumikia vifungo vyao gerezani. Tutoe tu wito kwa wenzetu wale ambao wanaona watu wenye ualbino kwamba wanaweza viungo vyao vinaweza vikaongeza lolote katika masuala ya kiuchumi, si kweli. Kwa hiyo na maana kwamba waliokuwa wanatapeliwa wengi wao ni wale wafanyabiashara waliokuwa wanatumia viungo hivyo, haikuwa sahihi, lakini pia waliokuwa wanafanya matukio hayo wameishia jela. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwamba wenzetu wenye ualbino waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida, watembee wakati wowote, waende maeneo yoyote. Jeshi letu kupitia intelijensia pamoja na hatua nyingine tunawalinda vizuri kabisa.